Na unaweza ukafanya kheri nafsi ikawa chafu pale pale. Mtu mmoja alikuja kwa maswahaba, riwaya Imam Ahmad, wakamsifia sana kwa sababu walikuwa wanamuona mambo yake, matendo yake, swala zake, kuamka kwake usiku, kusoma kwake Qur'ani na mambo yake ya khairati, kutoa kwenye mambo ya sadaka. Wakamwambia Mtume na wakamtajia Mtume, fulani ya Rasulullah yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha. Dhukira bi khairin linnabi sallallahu alaihi wasallam, alitajwa kwa uzuri kwa Mtume. Fa aqbala dhata yawm, siku moja akaja yule mtu tete tete tete, anakuja mpaka kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, khalafu akamwambia inni, akawaambia masahaba, inni ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan. Kasifiwa na maswahaba huyu, sio kasifiwa na watu kama mimi na wewe. Maswahaba wamemsifu Mtume pale pale anasema inni ara fi wajhihi, si yule anakuja, inni ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan. Ndio mnayemsifia. Mimi mbona naona kama kashapata alama ya shetani. Ukiiba, ukibeti, ukidhulumu, ukichukua cha mtu bila haki, ukifanya maasi, una muhuri wa shetani, mtu wake. Naye mbona anao huyu? Anao. Fasallama waqafa ala nabi, akasalimia afu akasimama kwa Mtume. Mtume akamuuliza, as'aluka billah ahadathatka nafsuka an laysa fil qaumi afdalu minka, hebu niambie, na kuomba uniambie kweli kidhani, umeiambia nafsi yako kwamba wewe ni mbora kuliko wote hawa? Niambie, niambie. Mtume anamuuliza yule, lakini mfanyaji wa kheri na ibada. Akasema Allahumma naam. Pale pale akamwambia Mtume ndiyo, kwamba yeye ni mbora kuliko wote. Si ushetani? Maana yake hata kama ukawa unafanya hiyo ibada, unafanya mambo ya khairati, ndani yake kuna uchafu. Kumbe kama nafsi haijasafishwa, unatoa alafu baadaye unasimulia, unatoa alafu baadaye unamnanga uliyempa, unatoa alafu baadaye wewe unamuudhi mwenzako, unampa hiki, namsaidia hiki. Umetoa lakini umefanya kheri, unasimama ya kusimama usiku, unasoma Qur'ani, lakini hapo hapo unawadharau wenzako. Mtume akamwambia fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan, naona ana nembo ya shetani. Kufanya kwako kheri vile vile, kama nafsi haijawa safi, unaweza ukaharibu matendo yako ya kheri kama nafsi haijasafika.